Hifadhi ya bahari ya kisiwa cha Mnemba na Ghuba ya Chwaka MIMCA ilianzishwa mwaka 2002 ikiwa na lengo la kulinda hifadhi ya rasilimali za bahari zilizomo ndani ya eneo hili, ambapo ndani ya hifadhi hiyo kuna vivutio mbalimbali na pembezoni mwa fukwe wa kisiwa cha Mnemba hutumiwa na watalii kwa shughuli mbalimbali za kuogelea na kutizama matumbawe.
Unaweza ukakuta pale boti 200 kwa wakati mmoja, na wageni wanaweza wakafika wageni 300, 400 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii ina athari kubwa kwenye hili eneo. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tunaliongeza upana wake, lakini pia ili hali hii irudie katika ubora wake, tunapunguza idadi kutoka hiyo 200, 300 kwa siku mpaka wageni 80.
Hapa House Reef na kule Kichwani ndio maeneo ambayo yana matumbawe mengi. Kwa hiyo kitendo cha kutupa tupa nanga ovyo, kila mmoja anamridhisha mgeni wake, itatuharibia. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kazi nao hawa ili kuweza kuhakikisha kwamba boti zinapungua na tunaweka mooring buoys. Hizo mooring buoys ni ambazo zitazuia, yani nanga zitakuwa zinafungwa kamba kwenye zile badala kutupa nanga chini.
Hata hivyo, mkurugenzi Dr. Makame akieleza mafanikio yatakayopatikana kutokana na mkataba huo.
Hifadhi yetu hii hardly tunakusanya dola 150,000, dola 200,000 kwa mwaka. Lakini mkataba huu unaenda kwa manufaa zaidi kwa serikali, lakini kwa mwananchi unaweza ukapiga hesabu $1 million na 30% ambayo inakwenda kwenye community.
Nyuma yangu ni boti mbalimbali ambazo zimeweka maegesho katika pwani ya kisiwa cha Mnemba. Amefika hapa kwa ajili ya kuangalia shughuli mbalimbali za kitalii. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.